Tanzania inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 110 kwa mwaka kutokana na upotevu ama uvunaji wa miti usiozingatia taratibu unaofanywa na watu wasio waaminifu wakishirikiana na watendaji wa serikali za vijiji. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Luhaga Mpina ameeleza hayo baada ya kushiriki zoezi la upandaji miti katika chanzo cha maji cha Kitwiru katika manispaa ya Iringa na kusema hatua kali zitachukuliwa kwa watakaobainika kuhujumu misitu. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kauli ya Naibu Waziri Mpina ameitoa baada ya kupokea taarifa upandaji miti ya wilaya ya Iringa, ambapo wananchi wake wamevunja rekodi kwa kupanda miti milioni 5 kwa mwaka uliopita na kuufanya mkoa huo kuwa ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa upandaji miti. Lakini je, miti hiyo ipo salama?
Panda miti ambayo iwe na faida kwa taifa hili. Mti ukiupanda utapata wewe fedha, lakini taifa litapata fedha zaidi. Utapata kodi, ndio hizi ambazo tunakuja kuwahudumia. Kwa hiyo majangili wote na majambazi wote ambao wanaiba magogo na miti ya nchi yetu, tutawasaka mahala popote walipo na kuhakikisha kwamba tumedhibiti hali hiyo. Tunawakamata, tunawachukulia hatua, lakini tunawafilisi kuhakikisha kwamba fedha walizoiba na kuzitorosha zinarejeshwa nchini na wao wanafungwa, na tunahakikisha kwamba magogo yetu na misitu yetu inakuwa salama.
Aidha, Mpina akashiriki na wananchi zoezi la kufanya usafi katika soko kuu la manispaa ya Iringa na kukutana na kilio cha wafanyabiashara hao kuhusu uchakavu wa soko na kudorora kwa biashara zao licha ya kulipa ushuru.
Soko linakuja, utafiri tuko nje hili. Tunaombeni jamani, serikali tuangalie ili swala sisi wala hata hatujalizika nalo.
Halina wateja kabisa, na ni soko ambalo sisi kama wafanyabiashara wa soko kuu tunawajibika katika kulipa ushuru wa kila siku shilingi 300.
Wananchi wa Iringa wakaipongeza serikali kwa kusisitiza suala la usafi na kutaka liwe endelevu.
Changamoto ambayo sisi tunayo kubwa ndani ya manispaa yetu ni gari la uzoaji taka. Tuna gari takriban tuna gari moja tu ambayo inafanya rotation ya ubebaji taka. Hata kama
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.